Yesu makofi, sio wangu. Basi asubuhi ya leo ingetosha kusema turudi nyumbani tukapumzike, tukaendelee kukaa katika uwepo wa Bwana, lakini tusome neno la Mungu kidogo, alafu tutahitimisha. Naomba niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa uwepo wako ulioko katikati yetu, na asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anatenda mambo makuu namna hii. Tunalibariki jina lako na kuliinua kwa ajili ya utukufu wako Baba. Asante hata kwa ajili ya ibada inayoendelea. Tunakwenda kuliangalia neno lako, Mfalme wa amani, nami ukanitumia tu kama chombo, na baada ya mambo yote Bwana, utukufu, enzi na mamlaka virudi kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Kanisa tuseme amen. Fungua Biblia yako pamoja nami tafadhali, kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kinaanza baada ya zile Injili nne kumalizika. Tutasoma ile sura ya pili, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Taruka tutasoma mstari wa 37 mpaka 47. Lakini somo langu linaweza likawa kwenye mistari yote 47. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, alafu tutaendelea wa 37 mpaka ule wa 47. Matendo ya Mitume sura ya pili, naanza ule mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ninaenda ule mstari wa 37 mpaka ule 47. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Mstari wa 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Mstari wa 47, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Leo tunakwenda kuleta somo linalosema sifa za kanisa la Yesu Kristo au kanisa la Agano Jipya. Sifa za kanisa la Yesu Kristo au kanisa la Agano Jipya. Sasa sifa kama sifa zinaweza zikawa sifa mbaya au sifa nzuri, lakini mimi Nzuri, sifa nzuri za kanisa la Agano Jipya au kanisa la Yesu Kristo. Kwa nini nasema kanisa la Agano Jipya? Hata Agano la Kale nako kulikuwa na kanisa, kanisa lile ambalo Musa alikuwa analiongoza, nalo kulikuwepo Agano la Kale kanisa. Lakini mimi leo naenda kuongelea sifa za kanisa la Agano Jipya au kanisa la Yesu Kristo. Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka. Ni Luka, japo yeye hajitaji mpaka mahali fulani huko mbele tunamkuta anasema na sisi, lakini hajitaji dhahiri kwamba yeye ndio mwandishi. Mwandishi huyu ni yule yule ambaye ameandika pia Injili ya Luka. Huyu ni mwandishi mmoja ameandika Injili ya Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwenye Injili ya Luka anamwandikia Teofilo, na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anamwandikia pia Teofilo. Kwenye Injili ya Luka anataka mueleze Teofilo maisha ya Yesu na huduma yake akiwa hapa duniani. Lakini kwenye kitabu cha Matendo anataka kumweleza Teofilo kwa habari ya kuanza kwa Ukristo na mwendelezo wake kuanzia pale Yerusalemu mpaka Rumi. Kwa hiyo Luka na huyo rafiki yake au huyo mtu anaitwa Teofilo ambayo wengi tunaamini kwamba alikuwa ni mataifa, alitamani ajue kwamba nini Yesu alikifanya, na baada ya kufanya kile alichokifanya Yesu, nini kiliendelea. Sasa tunakikuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Inasadikika kwamba aliandika ule mwaka wa 63 baada ya Kristo. Maana na sisi huwa tunaelewa kwamba Luka alikuwa anatembea sambamba kabisa na Paulo kwenye huko na huko kwenye safari za nini na nini na nini. Kwa hiyo vitu vingi anavyoviorodhesha pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, vitu vingine na yeye alikuwa anahusika kuviona kwa macho yake, hasa kwenye zile safari za kimisheni. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Mungu. Na mada kuu kwenye kitabu hiki ni ile Injili ambayo inaendelezwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu sana asubuhi ya leo tunasoma kwa habari baada ya Yesu kuwatokea wanafunzi kwenye wanafunzi na maandiko. Sasa wanafunzi wameamua kwenda kuvua. Kwa hiyo tutahitimisha tu kwa kusema kwamba haiwezekani kumtumikia Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Sasa wangefanya nini? Labda tu wangeendelea kubaki, hawana la kufanya, maana anayefanya kazi hii ya Injili ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mada kuu ni namna ambavyo Injili na mstari mkuu, na sio tu kitabu cha Matendo ya Mitume na kanisa mpaka Yesu anarudi, ni ule mmoja, Matendo ya Mitume 8, huo unaosema wakishapokea Roho Mtakatifu watakuwa mashahidi kuanzia pale Yerusalemu na mpaka kule Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mpaka leo bado kuna mwisho wa nchi ambao unaendelea pia kufikiwa. Jamani, amina. Kwa hiyo nimesoma hii sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, na sura ya pili hii ndiyo ambayo ahadi ya Roho Mtakatifu ilitimizwa. Imegawanywa katika maeneo kadhaa kama sehemu tatu. Sura ya pili ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13 ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Tunapoendelea mstari wa 14 mpaka 41 ni hotuba ya Petro na mwitikio wa watu ambao walikusanyika pale Yerusalemu. Tunapoendelea mstari wa 42 mpaka 47 tunaona yale maisha na tabia za Wakristo wale wa kwanza waliopokea ile Injili pale Yerusalemu, jinsi ambavyo walikuwa wakiishi. Kwa hiyo yote haya tunayakuta kwenye kitabu cha Matendo, sifa zao kuanzia mstari wa 42 mpaka ule wa 47. Watu wa Mungu, tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume na uwepo wa Roho Mtakatifu, tunaona kabisa mstari ukichorwa kati ya Wakristo wa kweli na ambao ni Wakristo wa majina au watu wa dini. Yaani mstari unachorwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha dhahiri wepi ni Wakristo wa kweli na wepi ambao wao ni watu wa dini, lakini bado wanajiita ni nani jamani? Ni watu wa Mungu. Maana kabla ya Yesu hapakuwa na watu wanaoitwa Wakristo. Jamani, hapo si tunakubaliana?
Ya mitume. Nimesema kwamba tunakwenda kuongelea kwa habari ya sifa za kanisa la Agano Jipya, kanisa la Yesu. Sasa ninapozungumza sifa za kanisa, si huu mjengo, yaani ni wewe na mimi. Hebu jiambie, ni mimi. Wewe, ni jukumu lako kujichunguza. Je, sifa hizi ninazo? Sasa sifa za kanisa ziko nyingi sana, mimi nitaongelea chache na zingine wewe unazijua, labda tutakumbushana. Ziko nyingi mno, mimi nitaongelea chache asubuhi ya leo. Sifa ya kwanza kanisa la Agano Jipya, sifa ya kwanza ambayo inatakiwa ionekane kwa watu ambao tumeokoka, sifa hiyo ni kwamba kanisa kiini chake kiwe Yesu Kristo. Wakati mwingine tunafanya makosa, hata mimi hata wewe. Unaanza kusema hivi, kanisa langu, kanisa langu lina watu kadha wa kadha, kanisa langu. Kwa kweli kiini cha kanisa kinatakiwa kimlenge nani? Yesu Kristo. Ndiye mwenye kanisa, ndiye aliyelinunua. Yoyote yule ambaye Mungu amempa fursa akakusanya akawa na watu, Mungu akamsaidia, yeye sio mwenye kanisa, anatumika chini ya mwenye kanisa ambaye ni Yesu Kristo. Mwenye kanisa ni Yesu, maana ndiye aliyelifia, aliyelinunua, aliyetoa maelekezo yote namna ya kuliendeleza ni Yesu Kristo. Sisi wengine ni watumwa, na ndio maana alituelekeza kabisa, mkishafanya yote semeni sisi ni watumwa tusio na faida. Mwenye kanisa anayetakiwa kutambuliwa, mchungaji kiongozi wa VLCC ni Yesu Kristo. Mchungaji kiongozi wa kusanyiko lako, wewe mtumishi wa Mungu uko uliko, ni Yesu Kristo. Sisi wengine wote ni wasaidizi wake. Kiini lazima kiwe ni Yesu. Na yeye alisema wazi, ukisoma Injili ya Mathayo ile 16 mstari wa 18 na 19, anamwambia Petro, baada ya Petro kutoa ule ukiri, anauliza, ukianzia mstari wa 13, watu wanasema mimi ni nani na nini na nini. Petro akasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya huo ukiri, Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, lakini katika mwamba huu sasa. Yaani hiyo sentensi imevuruga watu wengi, lakini naamini sisi wa Pentekoste tuko salama. Jamani, amina. Anaposema wewe ndio Petro, lakini na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, amwambii Petro ndio mwamba. Hiyo Petro kwa lugha zingine wanasema ni kipande cha mwamba, Petrus. Lakini Petro ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye Petro maana yake ni mwamba. Kanisa limejengwa juu ya Yesu Kristo ambaye ndiye mwamba, sio kipande cha mwamba ambacho ni Petro. Sijui watu wengine, mimi nilifundishwa hivyo huko nilikotoka. Wewe sijui ulifundishwa kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro. Kanisa limejengwa juu ya Yesu. Anapomwambia wewe Petro, anamwambia wewe ni kipande cha jiwe. Kanisa liwezi kujengwa juu ya kipande cha jiwe. Kanisa limejengwa juu ya mwamba ambao ni Yesu mwenyewe. Kwa kiini cha kanisa la Agano Jipya ni Yesu Kristo. Lakini basi kanisa hilo limepewa mamlaka. Hebu sema mamlaka. Ukisoma hiyo hiyo Injili ya Mathayo, hiyo hiyo sura ya 16 mstari wa 19, anamwambia Petro hivi, ninakupa funguo. Hebu sema funguo. Utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa. Jamani, tumepewa Juu ya wagonjwa. Jamani, hiyo ni mamlaka. Halafu akasema kwa lugha nyingine. Jamani, hiyo ni mamlaka. Tunanena kwa lugha ambayo tumezaliwa nayo. Lugha. Unaonaje unaponena kwa lugha unajisikia vizuri? Lakini anasema hata wakila kitu cha kufisha hakitawazuru. Usiende kunywa sumu. Mwambie mwenzako usiende kunywa sumu. Wacha wakulishe, alafu wamuone kamanda jinsi anavyolinda watu wake. Waje asubuhi wasalimie, wafikiri umekufa, wanakuta ndio kwanza unaitwa mapambio. Maana yuko mlinzi anasema hata kupewa kitu cha kufisha hutakufa. Naomba nikuondolee hofu, kama sio mpango wa Mungu kuondoka, huwezi kufa. Maana maisha yetu yanamilikiwa na Yesu Kristo. Hatufi ovyo ovyo, tunakufa kwa mpango. Na kama Mungu ameruhusu nife kwa sumu, basi aliruhusu nife kwa sumu, lakini vinginevyo si sio Mungu anayeishi. Lakini sifa nyingine ya pili ya kanisa la Yesu Kristo, kanisa linatakiwa kutii na kuishi kama Biblia inavyosema. Leo sifa ya mwisho na ya tano, kama sio kwa sifa ziko nyingi, nasema kwamba wanachama wa kanisa lazima wajae Roho Mtakatifu. Kanisa la Yesu Kristo lazima wanachama wake wajae Roho Mtakatifu. Na hiyo amelisema kuanzia kwenye Injili ya Luka amelizungumzia. Lakini pia kwenye kitabu cha Matendo akawaambia, nendeni mkabaki Yerusalemu, ile 1:4, mpaka mviku, mpaka mpokee ile ahadi. Na mkishapokea ile ahadi, mstari wa 8 anawaambia ndipo mnapoweza kuwa mashahidi. Kanisa la Agano Jipya wanachama wake lazima wajae Roho, lazima tujae Roho. Tubatizwe katika Roho Mtakatifu na tunaendelea kujazwa. Hatujazi, yani Roho Mtakatifu hajazi siku moja jamani. Anaendelea tena na tena. Lazima tujazwe na tuendelee kujazwa, na kama hatujajazwa tutamani kujazwa, na huo ndio Pentekoste. Tunavyoondoka hapa kesho kwenda huko tunakokwenda, tuhakikishe Roho Mtakatifu yupo. Maana yeye anajua kabisa pale kijijini kuna nini, watu watakaokutana nao wana nini, wabishi anawajua, wachawi anawajua, wenye kuroga anawajua. Roho Mtakatifu akatupe na karama aweze kufungua macho na kuona kilichoko mbele. Roho Mtakatifu si mpango wa Mungu watu kuendelea kuwa. Mtu mmoja mahali fulani, baada ya kukaa muda mrefu sana hajai Roho Mtakatifu, alikuwa ni mwanamke. Baadaye akajaa. Kwa hiyo akawa anatoa ushuhuda. Na unajua wakati mwingine nao utajiri unakuwa na tabu zake. Hebu sema utajiri. Yaani umaskini una tabu na utajiri nao una tabu. Tajiri akiokoka anataka mumbebe kama sijui nani nani sijui. Wewe kila wakiombea wakisema watu waje kujaa Roho Mtakatifu, yeye amekaa kule nyuma kaandika 4. Yaani kama vile hajai, yuko hivi. Ameandika 4. Tena kakaa wala simama. Watu mkisimama kupiga makofi wala hapigi. Amekaa tu anasema hivi, kwani lazima nisimame? Kwani nikikaa? Yaani ndio hivyo. Wewe akaachwa, akaachwa. Sasa siku ya siku, unajua Roho Mtakatifu Bwana hajai. Akambinua kule kule nyuma kule alikokaa, na maviti alikuwa yale mabenchi. Akaanza kugaragara, akaja mpaka madhabahuni. Mchungaji akawa anafanya hivi, msimruhusu. Akalia, suti zikachafuka, makamasi yakamtoka. Maana pale hakuna ustaarabu.